Na wadau ndio wanajua, kwa hiyo wao ndio wataamua.
Hamasa ilikuwaje labda kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwashawishi na nyinyi mlihamasika kiasi gani?
Hamasa ilikuwa nzuri, hata sisi wenyewe tumejua kwamba huko tunapoenda tuna deni kwa Watanzania, kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri inshallah.
Kesho timu yako inacheza na Simba, utaenda? Watu wanatamani kujua.
Acha wewe.
Hey, Toto. Vipi, utaenda kesho?
Hamna, sasa kwenda.
Huwezi kucheza kwa nini?
Kwa sababu nipo katika majukumu mengine, si unajua?
Tuzungumzie basi mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Yanga Mapinduzi.
Mchezo wa kesho utakuwa mzuri tu kwa sababu ni dabi, kwa hiyo dabi yote inakuwa nzuri. Si umenifahamu? Kwa hiyo Watanzania watarajia mchezo mzuri tu.
It's okay. Faisal, watu wana wasiwasi sana kwa kiwango unachozidi kukionyesha, kinakuwa burudani sana kwa mashabiki wa Yanga na Watanzania. Wanaona kama hawakuoni tena ukiwa Yanga baada ya muda mchache. Ni kweli kwamba kiwango chako kinapokuwa unazidi kukua, unahitaji kuondoka Yanga?
Mimi nina mkataba bado na Yanga, au sio? Kwa hiyo ikitokea chance kama nitaondoka, nasikiza viongozi wangu, kwa hiyo watachoamua ndio hicho hicho.
Unawaambia nini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao ligi sasa hivi mnaongoza, lakini watu wenye viporo wakija tu kumaliza viporo vyao wanaweza kukuta na kuwapita, na hamasa ikoje kwako wewe kwa mashabiki wa Yanga?
Hamna, kwa sababu mashabiki wa Yanga kwanza waje kwa wingi kuisupport timu yao na pia watarajie mazuri kupitia kwetu sisi wachezaji, na mara hiyo watarajie ubingwa pia.
Nimejipanga mimi kama mimi vizuri na nimejipanga kuisaidia Tanzania kwenda kufanya vizuri katika mashindano. Mashindano makubwa, kwa hiyo tumejipanga vizuri tukafanya vizuri.
Bana, kocha amekuchagua leo, umeanza katika kikosi cha kwanza. Unadhani utampa magoli wewe kwa sababu tangu kipindi cha kwanza kimeanza mpaka baadaye ulikuwa under performance. Kitu gani ambacho kimefanya leo usiperform vizuri?
Kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika unafanya vizuri. Yeah.
Fresh.
Amekuja mwanzo kuliko yeye, lakini mchezaji ambaye ameifuata kwa nyayo nyingi sana kwangu ni hazina, na naomba tu mabeki waendelee kuiga mfano kutoka kwa Gray Morris. Ameachia nafasi na wanatakiwa waige vijana kupitia Gray Morris, na nadhani na akiendelea kumuiga mazuri yake watafika mbali. Mimi kwangu ni namheshimu na namrespect, ni mchezaji ambaye mzuri na hana mfano kwangu.
Cannavaro kuondoka kwa Agrey, hatuna pengo kwenye nafasi yake.
Sasa anatoka Gray anabakia kuna mtu fulani anaingia. Anatoka Gray anakuja Mwamnyeto. Hata mimi nimetoka nimeacha watu. Ndio vitu kama hivyo. Unapo kama daladala unashuka anaingia mwingine. Hii ni daladala, huwezi ukakaa maisha, lazima utoke aingie mwingine. Sasa
Mwanamichezo, napiga story na Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu, habari yako?
Habari nzuri.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mechi ilikuwa nzuri, ni kipimo kizuri. Nilizungumza toka jana kwamba tunajaribu kujaribu kwa vijana kwenda kufanya vile ambavyo tumeelekeza, na kubwa ameonyesha, lakini kubwa labda niseme kwamba tumepata picha wapi pa kuanzia.
Unafikiri Kongo ilikuwa kipimo sahihi kabisa, chaguo sahihi kwetu kujipima nguvu?
Sahihi na sahihi kabisa, kwa sababu hawa ni machampion wa CHAN miaka na mara mbili mfululizo. Wamechukua Rwanda, wamechukua na Ivory Coast. Alafu angalia wachezaji walioko mule. Wachezaji walioko mule na timu zao, wana timu nne ambazo zinacheza kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Umeelewa? Umenifahamu? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ilikuwa ni kipimo kizuri. Naamini kabisa ni kwamba tumepata cha kuona, tumepata picha na naamini kabisa mambo yatakwenda.
Mwalimu, uliona nini mpaka kipindi cha pili Tanzania ikaja vizuri kuliko kipindi cha kwanza?
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Ni kwamba tulisema tutakuja kuwajaribisha wachezaji na bahati nzuri tumewajaribisha. Walioanza kipindi cha kwanza ni wachezaji wa Kitanzania na walioingia kipindi cha pili wachezaji wa Kitanzania. Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Mazoezi zaidi na timu kukaa pamoja basi.
Unafikiri Kongo leo alituzidi ama si tulikuwa sawa?
Mchezo ulikuwa uko fair, tuko sawa tu.
Ukipata nafasi ya kumshawishi kidogo Mwalimu Etienne Ndayiragije utamshauri kitu gani?
Aongeze mazoezi zaidi basi.
Mwalimu aongeze mazoezi na wachezaji.
Ili wachezaji waimarike kwa sababu wametoka sehemu tofauti tofauti, timu tofauti tofauti, lakini mwalimu ni mzuri sana.
Mara baada ya mchezo huu, wewe ni mwana Simba, mnaenda kukutana na Yanga katika fainali za Mapinduzi.
Nilijua utamalizia huko tu.
Si ndio?
Wewe mpaka uongelee Simba bwana. Simba singojee kesho tunavyomkunguta Yanga wewe.
Baada ya mechi hii kuona ni namna gani kama serikali tujipange vizuri na TFF pamoja na timu nzima, kamati ya hamasa ya Taifa Stars, ili kuhakikisha vijana wetu wanafanya vizuri Kameruni kwenye mashindano ya CHAN.
Ya Mapinduzi Cup, timu zote kutoka Tanzania bara.
Rudia tena.
Hivi ninavyozungumza naelekea Zanzibar ili kesho na mimi nisikose kwenye mechi ya fainali ya Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ningependa kuomba Watanzania wote, michezo ni sehemu ya kuendelea kutuunga kama muungano. Michezo inatuunganisha, na mimi kwa kutambua hilo na nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kulinda muungano kupitia michezo.
Waziri, baki hapo kwenye national team. Jukumu kubwa lililopo sasa ambao wanalifanya federation, tuangalie kuhusu future kwanza. Tunataka tuangalie kuhusu future sana. Kulea timu za vijana.
Ndiyo.
Sera yako ikoje kwenye swala zima la kulea timu za vijana? Unaisaidiaje federation katika kuiondoa timu za vijana, katika kuhakikisha timu za vijana ndio tunaanza kutengeneza timu ya taifa?
Cha kwanza kwenda mbele katika kutekeleza mpango mkakati wa maendeleo ya michezo nchini, involvement ya serikali itakuwa ya karibu sana kipindi tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuweka nguvu kwenye UMITASHUMITA, UMISETA ndiyo siri kubwa ya kuibua vipaji ili kuhakikisha watoto wanapokuwa kwenye shule za msingi, sekondari, tunawaandaa vizuri na serikali.
Mashabiki hawa sura zao si ngeni sana kwako, nadhani umeshawaona mara nyingi sana. Mzee wangu, habari yako?
Asa vipi Alison?
Wema, umekuja kuisupport timu ya taifa, unauzungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Sikwema kabisa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, timu mechi imeisha salama. Na pia ni mshukuru mwalimu kwa sababu amebadilisha timu katika timu ni kipindi cha kwanza, amebadilisha kipindi cha pili. Shida yetu ni timu icheze, kila mtu acheze, sio kila wachezaji wacheze wale wale tu. Kila siku unamkuta mchezaji ni huyo anacheza. Mwisho wa siku tunatengeneza timu bora kabisa.
Umeridhika na viwango vya wachezaji wote waliocheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili?
Kwa sababu Kongo sio timu ndogo, Kongo ni timu kubwa na pia ina wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo kupata sare na Kongo kwetu ni faida kwa sababu ilikuwa sio mechi ya mashindano kivile.
Wamecheza wachezaji wengi sana, nataka unitajie man of the match wewe kama shabiki wa Taifa Stars.
Kwa upande wangu mimi ni Mustafa Yasini kwa sababu Yasini Mustafa kwa sababu kuna kitu alikionyesha akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika akakionyesha tena leo, kwa hiyo haibahatishi.
Yasini Mustafa. Daudi, wewe ni shabiki wa Yanga, kuna kuwa na mambo mengi sana Yanga na Usimba katika timu ya taifa. Hili unalizungumziaje? Leo halikutokea?
Leo alikutokea kwa sababu tumeamua sisi wenyewe kama mashabiki tuwe kitu kimoja, kwa sababu tunaenda kuitengeneza timu ya taifa. Tunachoomba tuna wale viongozi watujengee tu utaratibu mzuri, kwa sababu labda leo kuingia uwanjani kulikuwa kuna matatizo mengi sana, mara kadi hazisomi, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo wakiondoa vile vitu, mwisho wa siku timu yetu itakuwa bora sana.
Unafikiri timu yetu itafika mbali tunapopataka na huko tunapoenda kukutana na timu kubwa kama Kongo tutaimili kweli mikiki mikiki?
Tukiwezeshwa tunaweza, na wachezaji wakipewa sapoti nzuri kuanzia serikali na wadau pia wa mchezo wawe kitu kimoja, tunafika mbali sana.
Kama Mtanzania, kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Mapinduzi Cup inaendelea, iko moto kweli kweli. Unazungumziaje mchezo wenu ninyi na Simba ambapo nyuma mlitoka draw?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunalihitaji sasa hivi limekuwa. Mwisho wa siku hakuna tena kuitafuta sijui siku gani, tunaitafuta kesho, kesho ambayo na uhakika tunaenda kulipiza kisasi, kwa sababu tulifungwa goli 4 na Simba Sport Club kwenye kombe la FA. Tulifungwa goli 4, lakini zile goli zilikuwa zina maduka mengi. Kesho Zanzibar, Simba kama hata hamia nchi nyingine, mimi kama Frank Yanga naacha kushabikia mpira.
Frank Yanga unatangaza hili.
Naacha kushabikia mpira shabiki.
Mimi nataka Watanzania wakusikie vizuri kuhusiana na kauli yako.
Nasema hivi, mimi kama Frank Yanga kesho nisipomfunga Simba Sport Club Zanzibar pale, na achana na kushabikia mpira.
Kushabikia mpira ama Yanga?
Sishabiki mpira tena, mshabiki mpira.
Wachezaji wenu nyota hawapo, hatumuoni Kalinyo, hatumuoni Saido Ntibazonkiza. Hii haiwatishi kwenu kama Simba wako vizuri, kina Mugalu wapo?
Hiyo haijalishi kwa sababu Simba nani Power Bank tunazijua. Power Bank tumeshazizuia kutoka Dar es Salaam. Bahati nzuri ukienda wanakopandia boti pale. Sasa hivi kuna mbwa maalum. Wale mbwa maalum ni kwa ajili ya kunusa tu mabegi ya watu na maboksi ya watu. So unajua paka na mbwa. Paka na mbwa haviendani. Ukiweka paka kwenye boksi tu, mbwa akinusa tu unasikia paka nyau nyau, unajua ile boksi weka pembeni. Kwa hiyo kule tunaenda kucheza nyama kwa nyama. Yaani wale uwezo wao na sisi uwezo wetu.
Sisi tunajua sisi rangi yetu sio ya kishirikina shirikina. Rangi yetu unakuta mpaka kwenye timu nani, bendera ya timu ya taifa inatamba tu. Inatamba tu. Kwa hiyo nisemee tu wana Yanga kokote walipo, wanye soda mimi nakwenda kulipa.
Haji Manara amesema nyinyi ni butua butua, hamna kitu, mnaogopa paka, basi nyinyi ni panya. Naomba umjibu Haji Manara kwa kauli yake ya jana.
Haji Manara ni mwimba taarabu, kwa hiyo siwezi kubishana na mwimba taarabu.
Haji Manara?
Haji Manara ni mwimba taarabu na mimi siwezi kubishana na mwimba taarabu, akabishana na mzee Yusufu huko.
Asante sana.
Asante sana.
Pale umeona penye moto pale.